Mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi zote tulinyweshwa roho mmoja. So ndio nasema kwamba wakati ambapo unafaa ushiriki, maana hapa huwezi hubiria mtu then wakati ambapo umehubiria ukamwambia akatafuta kanisa. Hapa tulinyweshwa roho moja. So unapomwambia aende akatafuta kanisa ambalo atashiriki la roho, huyu mtu hata unamkosea yeye, hata hajui mambo. Sasa ndio umemuingiza kwa roho, ndio umemfanya sasa akuwe mtu wa roho. Sasa hata hajajua mambo ya roho. Wewe maana sasa unafaa umnyweshe, maana tumenyweshwa roho moja, tumeitwa katika ushirika mmoja. So mshirikishe kile ambacho wewe umebeba. Haleluya. Sasa wewe nimesema kwamba anafaa kabisa ashiriki mahali ambapo unashiriki ama mahali ambapo alihubiriwa Injili. Umshirikishe kile ambacho uko nacho, si kumwambia wewe unaweza tu fikiria fikiria, unaweza nitafuta. Nakutafute wapi?
Saa hii pia, saa hii kuna neema kwamba kuna somehow contacts.
Eh?
Eh.
Si kama kitambo wakati Paulo wanahubiri. Leo hii hata mnaweza kutana na mtu kwa kari alafu nampea contact.
Mm.
Mnaweza kutana na mtu mahali popote mbali na kanisa lako. Maybe nimeenda kutembea tu mbali huko ni Mombasa huko nikahubiria mtu huko. Nitampea contact.
Mm.
Sasa nitamfuatilia mpaka ni make sure. Sasa unaweza kumshirikisha mafundisho kama haya. Unaona? Unaweza kumhubiria in brief tu kwamba unapotaka kutafuta kanisa la mahali, vitu vya kuangalia ni hizi.
Hizi na hizi.
So unamfundisha, unamfundisha, unamfundisha. Maana kama ni ndani mwake akiwa na kiu, maana pia utamuombea, wesi hubiria mtu alafu muache hivyo, unafaa muombee pia. So utamuombea na utamfuatilia hata through, maana siku hizi simu ziko. Mpigie simu mpaka umake sure kwamba alipatika kupata mahali ambapo ni pazuri. Na pia mtu anaweza sema na kama hana simu, wewe mpe yako. Alafu mwambie fanya juu chini, tafuta simu ya mtu unipikie simu. Hata Mungu ni Mungu, si umemhubiria Mungu yuko ndani yake. Si umepanda mbegu ndani yake. Hiyo mbegu ndio wakati unamuombea neno la Mungu ambaye ni roho ndani yake litamchochea ndani yake siku zote. Itakuwa linamchochea. So siku moja atajikuta kwamba amekutafuta kwa simu. Akikutafuta muelekeze sasa. Maana yeye hana haya mafundisho.
Good.
Yeye atatafutaje kanisa? Atajuaje kanisa nzuri? Maana hana mafundisho. Amefunzwa na nani? So anahitaji tu wewe. Maanake ni vyema kabisa mtu akihubiriwa kama ni mahali ambapo anaweza fika, unafaa umuelekeze akufuate. Mwambie njoo pamoja nami na kualika uje ili upate kuchengwa zaidi. Penye nashiriki kuna ndugu wenzangu watakushika mkono, wanajua zaidi ya haya mambo, watakuimarisha zaidi. So unahitaji kumtia moyo. Kama ni mbali, mwachie contact, vile mtapatana na vile mtakuwa mna communicate, ili umshirikishe fundisho la namna kutafuta kanisa. Yeah.
So kwa kawaida mfano mshirika au mtu anapomhubiria mtu Injili na huyo mtu akaamini, anapaswa amwelekeze kwa kanisa na mahali ambapo huyo mtu atalelewa. Unajua kwa nini umwelekeze? Maana mtu anahitaji kulelewa, kufundishwa na kukuzwa katika masuala ya kiroho. Na nimesema kwa kawaida.
Na pia
Sasa najaribu kuweka tu maelekezo tu, maelezo kidogo kwa ajili ya hiyo. Nimesema kwa nini, yani hiyo ni jambo la kwanza la kuangalia. Mtu anafaa attend kanisa ama anafaa ashauriwe kuattend kanisa mahali ambapo alipokea Injili. Sasa unasema kwamba kwa kawaida, mfano mshirika, sasa si lazima akuwe pastor pekee ama wale ambao ni wahuduma, hata mshirika ama mtu yoyote anapomhubiria ama anapohubiria mtu mwingine Injili na huyo mtu akaamini, yaani mtu yoyote tu akakutana na mtu huko nje, ndugu akatoka, dada akatoka, akapatana na mtu pale hajaamini, akamhubiria Injili akaamini, na huyu mtu akakubali ile Injili akaamini, anapaswa huyo sasa, huyo amemhubiria, si pastor. Unajua watu wengine wanafika wanasema unajua pastor wetu atakufuatilia, wewe mfuatilie, si wewe ndio msasi.
Wewe ndio utamfuatia.
Wewe ndio unamfuatilia, maana wewe ndio umemleta. Wewe ndio umepatana na yeye, wewe ndio umemhubiria neema ya Mungu, upendo wa Mungu, akasikia. So huyo mtu ambaye amemhubiria yule mtu mgeni ama mtu ambaye hakuwa ameamini na akaamini, anapaswa amwelekeze kwa kanisa la mahali ambapo atalelewa huyo mtu sasa, huyo mgeni ambapo atalelewa. Mfano niseme hivi, mfano kama mimi nilikuwa nimealikwa hii sehemu za Nairobi na naishi Meru. Let me say naishi Meru, na nakaa Meru na kanisa ambalo mimi nashiriki ni Meru, lakini nimepata mwaliko Nairobi. So wakati ambapo nimekuja Nairobi, nimekutana na mtu nikamhubiria Injili. So kama ninajua kanisa within, naweza mconnect na hiyo kanisa ambalo ataenda kushiriki.
Yeah. Bas. Yeah.
Na sio nimesema kwamba anafaa huyo mtu yoyote anafaa amuelekeze huyo mtu kwa kanisa la mahali ambapo huyo mtu ambaye ni mgeni ambaye ameamini hiyo wakati ataelelewa, atakuzwa, atashiriki na atakuwa na familia na kadhalika. Haleluya.
Ni kama mtu ako Tanzania ukamhubiria Injili,
Ehe, good.
hakuna vile utamwalika huko.
Huwezi mwalika huku.
So kama kuna wale unawajua huko wanahubiri habari njema ya Mungu, utamwelekeza kwamba tafuta pastor fulani, mpe contact.
Unampea mcontact za huyo pastor.
Chukua hiyo pastor, mpatie contact za huyo mtu kwamba mtafutane.
Ehe.
Huyo jamaa, huyo mtu amepokea Injili na anahitaji msaada. So watajua vile watapatana kule sasa.
Ndio sasa. Sio kumwacha tu. Sio wakati ambapo si kwamba tu unamwambia wewe tafuta kanisa la kiroho. Sasa unakutana na mtu, yaani wewe maji umealikwa kwetu Meru. Yaani mtu tu amekualika tu from nowhere. Ama umeenda shughuli zako maybe hata kikazi. Ama hata kimasomo, maana kwanza Meru by the way a lot of tribes there, maana kuna vio vingi. Hata jana nimesikia hata Wajaluo wakiongea huko na Wakisii. Hebu niambie kama umeenda katika shughuli ya kimasomo. Unajua kwani ukiwa kwa masomo huwezi hubiri?
Tahubiri.
Sasa umekutana na ndugu ama mahali ambapo hata katika pilika pilika zako ukakutana na watu pale na uko shughuli za masomo, alafu ukamhubiria injili akaamini. Then tuseme fortunately unanijua mimi sasa ni mkaaji wa Meru na unajua injili ambayo nahubiri. Sio kwa sababu wewe au huwezi mwambia akaange ama hauna specific. Maana ni shughuli za kimasomo. Kanisa lako ni hapa Nairobi. So huenda kama unanijua, mfano mimi ni mkaaji wa Meru. So ukijua mimi niko pale na kile nahubiri, you can connect that person to me. Ama umueleze kanisa ambalo nashiriki. Si kumwambia wewe tafuta kanisa la roho. Wewe utatafuta kanisa la kiroho.
Na pia tukimsoma Paulo, angeenda mahali ambapo ni mbali, akahubiria watu kadhaa wakaamini. Wacha tutumie watu watano. Na anajua vizuri kabisa, maana kuna maeneo fulani kanisa ambalo iko kwenye eneo ni dini. Mfano hii dini ya Kikatoliki. Kuna mabudha, unaona? Sasa unakuta hayo kanisa lenye liko eneo hilo ni kanisa moja na ni kanisa la kidini ambalo huwezi muelekeza kule, na una watu watano tayari, na maybe kule ulikuwa umeenda kufanya kambi ya maybe ya miezi kuanzia miezi 5 mpaka mwaka mmoja pale. Paulo alikuwa anawachenga watu hao, anawafundisha, anawachenga katika neno la kweli. Alafu kitambo atoke huko amechenga kanisa tayari. Unaona, kuchenga kanisa sina maana amechenga mchengo, bali amewaimarisha mpaka hapo hapo ndani atawacha kama ameweka kwenye mipangilio vile watajiendelesha sasa kupitia kwa hao, na wengine watakuja. Mungu atalisitisha kanisa. So kuna area pia unaweza enda ukakuta hakuna kanisa ambalo unaweza fanya mtu aende kufanya nini? Aende kujiunga. So itabidi kwamba itabidi ushirika uanze. Yeah, ushirika unaanza na kanisa linajengwa pia. Yeah.
So inafaa si kumwambia wewe enda tu katafuta kanisa.
Yeah.
Sasa atajuaje? Atajuaje? Na yeye ndio anaingia katika roho. So atajuaje kanisa la roho? Atajua sifa za hiyo kanisa ni nini? Atajua inafundisha kanisa la roho inafundisha nini? Atajua kanisa la roho linakaanga wapi ama aje. So Si vizuri. So hiyo ni mambo ambayo unahitaji mwelekezi. Hii inatupa picha kwamba watu walipo okoka mtu alisomea Act Matendo ya Mitume 2. Hebu soma 41. Hiyo tulikuwa tushasoma. Soma 41.
Matendo ya Mitume 2:41.
Nasema aje? Ndio tulikuwa tumesoma hiyo, lakini tusome tena.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Hebu endelea. Anasema aje?
Sema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume,
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume.
fundisho na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Unasikia sasa? Ndio nasema hii inatupa picha kwamba watu walipokoka walikuwa wakiambatana na wale walio wahubiri Injili.
Na pia ya Matendo ya Mitume 19, ukimaliza si mambo ya wakati ukianza tu wakati wa Apollo, yani 19 wakati Paulo amewafundisha. Paulo alipokuwa anafundisha kuna wale walipinga, kuna wale waliongea vibaya, lakini akawatenga baadhi. Unaona, ukiendelea tu hiyo 19 uende mpaka 20, Paulo amefika mahali, maana alikaa huko muda mrefu kiasi. Paulo ali make sure kwamba wase wamepatikana, wale wameimarika sana kwa unajua kuna watu wanashika mambo haraka. Aliacha kama amewaambia kwamba amewachia kwamba walitunza kanisa la Mungu. Ukiendelea kusoma soma, kuna mahali huwa anazungumza kwamba anawaachia sasa wawe, anawahatarisha kwamba kuna watu watainuka ndani yenu ambao watakuwa, nafikiri iko kwa 20 inakuanga na hiyo Matendo ya Mitume 20 ama ni 19 mwisho mwisho. Kuna mahali Paulo anasema kuna watu pia watainuka ndani yenu, muwe uangalifu, watakuwa umbwa, yani watawataka kuwararua nini na nini, watainuka tu ndani yenu kuwapinga na kupinga neno la Mungu. Maanake Paulo ali make sure kwamba ameacha kanisa kama amesimamisha.
So aliwatenga. So hapo tumeona kwamba walikuwa wakidumu. So ndio nasema kwamba wakati ambapo umehubiria mtu ni vyema usimwache tu mwambie aende. Anafaa hata katika mitume hawakuwa wanaashiria watu tu, walikuwa wanawashauri kwamba wadumu mahali ambapo walikuwa wanashiriki, wanadumu pamoja. Yaani si kwamba unamwambia wewe enda, Ati wewe enda tu ukatafute kanisa. Akamwelekea huko. Unaweza kwamba walikuwa wanaambatana, walipookoka walikuwa wakiambatana na wale waliowahubiri Injili, anafuata pale. Yaani anafuata ama anakufuata pale ulipo, ama anashiriki hapo. Ama wewe mwenyewe unampa maelekezo, si kumwambia wewe enda. Kitu kingine, mambo ya kuangalia. Leo tumeona kwamba mtu anafaa kwa muda unaenda sana. Acha tuangalie kingine kama mbili ama moja hivi, mbili ama tatu. Wakati mwingine unapotafuta kanisa la mahali, a thing to consider. Hiyo tukiona tumesema unashauriwa kwamba uattend mahali pale, lakini baada ya kuattend mahali pale pia ukuwe mwangalifu. Maana si issue tu na kufuata mahali pale maana umehubiriwa. Bado unafaa uangalie. So ingine ya kuangalia ni kwamba wanahubiri nini? Wakati ambapo nimesema things to consider, mambo ya kuangalia unapotafuta kanisa la mahali, wanahubiri nini? Maana wanahubiri nini? Hiyo kanisa linahubiri nini? Yaani limejikita kwa fundisho la aina gani? Hiyo ni kitu kingine unafaa uangalie. Sasa nimesema kwamba si kama soko. Unaenda tu unatafuta tu kile ambacho unataka mahali ambapo unataka. Wanahubiri nini? Maana kama kutakuwa na misukumo tofauti ya kiimani na kile ambacho uko nacho, hilo kanisa haufai kushiriki mahali pale. Haufai. Maana mfano, yani unakuta kwamba wewe ulihubiriwa.
Nimeiona, ona ni 20, ni 20 kuanzia 25. 20 kuanzia 25. Yaani sinaanzia 19 wakati Paulo amechenga lile kanisa ambalo alikutana na wanafunzi ambao walikuwa wa Yohana wale. Baada ya kuwahubiria nini na nini, akalichenga kanisa.
Ukianzia 25, maana ni muktadha tu. Baada ya kulichenga hilo kanisa ni ile ile tu, anasema, na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko, hamtaniona uso tena. Unaona sasa imefika mahali, maana alikaa sana miaka zaidi ya miaka 2 akilichenga wakati wa kuanzia tu 19. Sasa unaona anataka kuondoka huko sasa. Anasema mtaniona uso tena. Kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo, anawapea maagizo kabla hajaenda, ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Maanake kwa mtu hafai kumaliza zaidi ya miaka 2 kama hawezi akachenga waamini bwana. Hawa zaidi ya kitu kama miaka 2, miaka 3, Paulo alikuwa ameshapata watu ambao wanaweza wakapaki wakiongoza kanisa. Anasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu, umbwa mwitu wakali wataingia kwenu wasilihurumie kundi. Maana Paulo tunaona miaka hiyo amelichenga kanisa, maana hakuwa na kanisa la kuwaambia endeni mchunge na hili kanisa. Yeye mwenye ilibidi kwamba make sure kwamba amewaimarisha. So kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka 3, kumbe ilikuwa miaka 3, usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi. Na ujue ni kula kuanzia kwa 19 pale. So aliwahubiri miaka mingapi? 3. Miaka 3 walikuwa wamepata watu wa kuwaacha wakiongoza kanisa. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimemuonyesha ya kuwa kwa kushika kasi. Anaendelea. Namba 36. Alipokwisha kunena hayo akapika makoti akaomba pamoja nao wote. So Paulo aliwaombea. Wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu, wakihuzunika zaidi kwa sababu neno lile alilosema ya kwamba hawatamuona uso tena, wakamsindikiza hata merikebuni. Paulo akaenda zake. Baada ya kuwachenga sasa.
Sasa nimesema unaweza angalia, ni mambo ya kuangalia kwamba imani yao iko imejengwa, fundisho lao limejengwa wapi wakati ambapo unatafuta kanisa.
Yeah.
Si uingie tu kanisa tu kwa sababu umeona ni jengo limeandikwa church. Si tu uingie tu kanisa kwa sababu umesikia mchungaji huo yule ile mahali pale kanisa fulani ile ni maarufu sana. Si kwa sababu tu umesikia tu umeona tu wamefika viwango kwamba wanaweza saidia mtu maybe hata kupata mapato. Unajua kuna watu wengine hata wa kanisani ili wasaidiwe. Maana maybe mfano kama vile economy iko, unakuta sasa unasema mimi nimeshindwa kulipa nyumba, so uko mahali pale kwa sababu unaweza saidiwa kulipa nyumba. Sasa hivyo.
Ama
So wakati ambapo unatafuta unafaa uangalie, yani ni nini ambacho wanapea kipaumbele kwa hiyo kanisa. Hiyo kanisa unapoitafuta ni nini ambacho kinapewa kipaumbele? Unakuta shughuli mingi, hii kwaya si ya kwanza, si kwaya hii ya wazee, si kwaya hii ya wakina nani, hiyo inakula muda, alafu unasikia sasa sijui tuite inaitwa team dance, iko kuna sijui kuna vile inaitwa dance, kuna jina wanaita. Tuite sijui wale ile ya kudance, sijui ile ya kutumbuiza, na ni muda unaendelea, alafu si watoto wakuje, watoe shairi, watu, yaani unakuta hizo vitu zote zimekula muda more than 3 hours.
watoto wakuje watoe mashairi
Then injili ile inahubiriwa, inagongwa marathon less than 30 minutes.
40 minutes.
Marathon. Yaani anarukaruka, anatoa jasho within 25 minutes anaanza kuomba. Alafu anaomba nini? Anaomba then anaanza kusema. Akiomba tu anashukuru tu kwa ajili ya neno. Then anasema tunataka sasa wale ambao tunataka sasa watu wakombolewe. Anaanza kusema tunataka kufungua watu.
Hizo vitu, hiyo sarakasi tu ndio hiyo si kanisa unahitaji kujiunga nalo kama muamini wakati ambapo umeamini. Haleluya.
Amen.
Yaani angalia ni nini ambacho wanakipa, wanapea kipaumbele kwao. Yaani mfano kama ukikuja hapa unaona kama ukienda kama hapa vile ambavyo unakuta sasa ni nini ambacho tunapea kipaumbele? By the way, sisi hata tusipoimba we are very much okay. Unajua kwanza kuimba si maelekezo. Wakati ambapo wote waliambiwa enendeni, mkafanya nini? Mkahubiri. Au mwambiwa enendeni mkaimbe.
Manake uimbaji ni matokeo ya Injili ambayo sasa mmeijua,
Yes. So kwanza pea kipaumbele injili. Yaani kama kutakuwa na uimbaji utatokana na injili.
ambao
Lakini usipee uimbaji kwanza, injili iweke kando. Umeenda kinyume na maagizo. So unakuta yani uimbaji, yani unakuta sio wanamuziki wamealikwa, mwanamuziki anaimba hivi, mwingine anaimba, mwingine anaimba. Yaani unakuta ibada mzima ni matumbuizo jamani. Sio si kanisa ya kutafuta. Yaani si kanisa ya kushiriki.
matangazo nachukua wanao.
Matangazo yanachukua 1 hour. Ushuhuda unachukua 2 hours.
Yeah.
Maana kila mtu anataka kushuhudia. Unajua hakuna mtu. Alafu hizo ushuhuda mtu anazungumza ushuhuda. Hata kutuambia umenunua gari ni ushuhuda gani? Kwani ndio wa kwanza kununua gari jamani?
Oh, nilikuwa mgonjwa, pastor akaniwekelea mikono, nikapona, sijui nini. Ai, mpaka saa ngapi?
Mimi Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimefinyiliwa na shetani sana. Nikakuwa chini ya muda mrefu. Alafu sasa nilipoombewa, saizi shetani ameniachilia kidogo, lakini si vile. Sasa hizo hatutaki kusikia. By the way, hiyo ni sarakasi. Yaani shetani akakufinyilia wewe, akakuweka chini miereka. Alafu unakuja kututoa kama ushuhuda, surely. So hii si kanisa la kushiriki. Hiyo ni fact. Yaani ni factor to consider when you are looking for a church, for a local church. Hallelujah. Yaani ni nini ambacho wamepea kipaumbele chao kwao? Ni nini ambacho kimewekwa priority, wamekipa, yani wameprioritize. Ni nini hicho? Ni haya maswala mengine. Alafu neno na maombi iko nyuma kabisa. Sio kanisa la kushiriki. Hallelujah.
Yeah.
So hiyo ni kitu ambacho ya kuangalia, mambo ya msingi ya kuangalia unapotafuta kanisa. Ingine unapoangalia lugha, language that they are using there. Because mfano lugha, unafaa kuangalia hata lugha yenye inatumika. Mtu alipokuhubiria, mfano nilienda nikamhubiria kwa lugha ya Kiswahili, akapokea na akaamini. Then unfortunate, ile kanisa nimempeleka ni kanisa ambalo maybe si niseme limetokana na watu wa Uganda. Yo, Ugandan they speak English. So mfano ninampeleka mahali pale. So mahali pale yeye ni Mswahili, lakini nimempeleka kwa wazungu ama watu ambao wanasema Kizungu. Hapo sema wazungu, Waganda si wazungu by the way, wa Afrika, lakini wao wanaongea. Si unaona hata Nigerians wanaongea Kizungu. Si kama wanajua by the way Kiswahili, mimi sijui. Maana even a lot of preachers there wanahubiri na Kizungu. Nigerians. So
Hata unaenda tu mbali hapa Kenya, wewe unashiriki kanisa, so mmoja amehubiria mtu Kiswahili, lakini amekuja kanisa lenu, kanisa lenu ni Kisungu.
Kizungu pekee.
Ya, wanahubiri maana kuna makanisa hapa si mbali, hapa tu Kenya. Bwana, ni kama unaweza fikiria ni wasungu. Unajua usipoangalia vizuri unaweza fikiria ni wasungu tu, maana ni Kisungu tu. Mpaka wanaweka mtafsiri, mkalimani. Na ni wa hapa tu Kenya, si hata ukimwangalia mtu unaweza fikiria huyu ni kama wamemwalika ni Mkeni. Kumbe ni Mswahili bwana. Ni mtu anaongea Kiswahili anajua. Sasa unajua watamconfuse huyu muamini huyu. Ama unakuta wanaongea Kikuyu. Ya wewe ulimhubiria Kiswahili, wakati alikuja anakuta ni Kikuyu kinahubiriwa pale.
Wewe unafikiria atafanyaje sasa? Atachengwa vipi?
Kama jana nimesikia huyo jamaa wakati kulikuwa na mjadala kwa Citizen, ile inaitwa Tembea County. So alikuwa Meru. Sasa huyo jamaa alikuwa anaitwa sio Nyangu Mjaluo. Akasema unapoenda kutafuta nyumba, changamoto ile tuko nayo, maana sawa viongozi walikuwa pale. Unapoenda kutafuta nyumba huku, changamoto tulio nayo, mwenye nyumba anakuongelesha Kimeru. Na hata hujui Kimeru.
Tunaona sasa?
Sasa una shida. Alafu anaposikia wewe hujui Kimeru, anakuongezea bei ya nyumba. Maana anasema wewe si Mmeru. Sasa anaposikia wewe hujui Kimeru, anajua anakuongezea bei. So wakati ambapo mnakutana na mwanafunzi mwingine anakuambia analipa pesa fulani na wewe unalipa nyingi kuliko yeye. So unakuta kwamba kwa sababu ya language barrier hamkupatana. So unakuta wakati ambapo unatafuta hilo kanisa lazima uangalie language. Mfano, wakati tulikuwa Kangemi, kabla tuame huku, kuna huyu ndugu alikuwa anaitwa Kelvin. Kelvin ni Mjaluo. Si hata si wa mbali, ni Mjaluo. Lakini alikuwa huyu hata alikuwa anafikiria ni Muganda. Nikakuja kuambiwa ni Mjaluo, alikuwa anaongea na Otio Kijaluo.
Angehubiri kama hakuna.
Angehubiri, alafu anatafuta mkalimani. So ujue mkalimani sometimes asemagi chenye mwenye anasema, mwenye speaker anasema. Hata sometimes anachanganya. Anaweza hata sema kile siku sema. Alafu you are wasting a lot of time. So unakuta language barrier unafaa uangalie wakati, I mean, wakati ambapo lugha wakati unatafuta kanisa unafaa uconsider. That's a factor to consider. Wanatumia lugha gani? Maana mfano ulihubiria mtu na Kiswahili, yeye akaelewa lugha hiyo, akaelewa hiyo lugha. Lakini anapoenda mahali ambapo ameingizwa ile kanisa, unakuta language ni tofauti. Either wanatumia Kiluhya tupu. Yaani wanahubiri Kiluhya tupu. Na yeye si Mluhya.
Mfano huyu nduku unakuta mkiongea nje mnaongea Kiswahili. Atakapofika tu kuhubiri, jamaa atahubiri Kisungu bwana.
Yeye mwenyewe na alikuongelesha Kiswahili.
Lakini kuongea mnaongea Kiswahili.
Yeye mwenyewe alipokuwa anakuongelesha aliongea Kiswahili. Wacha ingie. Akisimama anaongea Kizungu. Sasa na wewe hujui, na wewe ni Mswahili. Mtu ni Mswahili.
Maana inakulazimu, si unajua inakulazimu kufiti kwa lugha ya ukitaka watu wakuelewe. Wacha tuseme umeenda nyumbani kwa wale shosho ambao hawajaenda shule. Hawajui Kiswahili. Na wewe umezoea kuhubiri Kiswahili ama Kisungu. So hautawahubiria kwa, lakini Kiluhya unajua, si wewe ni Mluhya. Unajua Kiluhya ndio, lakini haujazoea kuhubiri Kiluhya. Unazoea Kiswahili na Kisungu. So hautawahubiria kwa sababu hujazoea Kiluhya. Sitakubidi. Yeah, itakubidi upambane humu pole pole. Singine ukitaja Kiswahili ndio unawaambia, unawashawishi wanakuelewa tu. Pole, cha msingi ni waelewe. Lakini sasa utawahubirisha Kiswahili, watakuwa na paki tu wanakuangalia kama picha, wamekuwa wajinga, wanakushangaa na wewe ni mjinga pia. Maana wote wajinga, maana hamuelewani.
So also language is a factor to consider when you are looking for a local church. Kitu kingine unafaa uangalie ni wakati ambapo mfano ndani yako uko na shauku ya kujifunza neno, alafu mahali pale haitokei. Yaani unafaa uangalie kama mahali pale, lakini itaingia tu kwa kila kipaumbele venye tu nichanganya, maybe naweza iweka pale. Yaani nakuwa uko na shauku ya kujifunza neno, unakuwa una kiu na shauku ya kujifunza neno na inakuwa haitokei mahali pale. So kama haitokei mahali pale, that is, hiyo si mahali pa kushiriki. As long as
Acha nikupee mfano pia. Kuna wakati tulienda nyumbani tukashiriki kanisa moja huko nyumbani. Unakuta wakati wanaingia kwa kipindi cha maombi kinachukua kama 10 minutes. So wanakuacha hanging wakati ambapo wewe bado unataka kuomba. Unaona sasa?
So haizalishi hiyo.
So manake nina hamu, nina kiu, nina shauku ya kuomba na hao hawapeani muda. Maana kuna faida kubwa mnapoomba pamoja. Pia inapofikia kwa neno wanachukua muda mfupi, hata wachambui neno sana. So maanake wewe una shauku na kiu ya kutaka kukua. Maanake hapo mahali sitakuwa.
Hapo mahali hapasalishi.
Unaona? Ya, hapa atasalisha kitu ndani yake.
Hapasalishi kitu na wewe unatamani ukue kiroho, lakini hilo kanisa alisalishi.
Hiyo ama hayo mambo. So unakuta kwamba wakati ambapo unaangalia kitu kama hicho au kile ambacho wanafanya, mfano wanaomba 10 minutes na wewe umezoea kuomba 30 minutes, hapo si mahali pa kwenda, maana they will not bear any fruits katika ukuaji wako wa kiroho. Haleluya. So unafaa uangalie kama utakuwa na shauku, unakuwa na shauku ya kujifunza na kiu ya kujifunza masuala ya kiroho, then mahali pale ambapo unashiriki ama hiyo kanisa ambayo unataka kwenda kushiriki haisalishi, you are not supposed to be there. Haleluya. So hiyo bado ni factor to consider na unahitaji uangalie. Hivyo basi ni maana kwa mfano kama wewe unajua kuna wengine hata kama wakiona karama yako mfano, unajua kuna hata kanisa zinasimanga hata kipawa cha unabii. Unakuta kwamba mtu anataka anatoa ako na unabii lakini anasimwa. Yaani kuna vile wanakukanyangia. So hapo usalishi, yaani vipawa havisalishi. Yaani ukuaji wa kiroho hausalishi mahali pale. So when you are looking for a local church, unafaa uangalie. That's a factor to consider. Wakati ambapo kama hapa wewe mwenyewe kivyako uko na kiu. Yaani you have that thirsty. Uko na ile kiu na shauku ya kujifunza neno ama ya kukua katika roho. Lakini mahali pale haisalishi, basi inabidi usiingie mahali pale. Na mambo mengi, lakini kwa sababu ya muda ni somo ambalo tutaenda nalo pole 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 pole. Hata siku mbili itaisha lini? Siku mbili itaisha lini? Lakini twende tu pole pole, twende tu pole pole mpaka wakati ambapo unakutana na mtu maybe anataka kutafuta kanisa, amechanganyikiwa, anatafuta kanisa gani, you can help that person. So ni somo ambalo ni refu na liko na maybe linaweza salisha zingine ndani, so naomba kwamba usinde kufuatilia. So hiyo ni factors to consider, mambo ya kuangalia unapotafuta kanisa la mahali. Na tufikie pale kwa leo, na
Amen.